Shukrani sana msikilizaji na mtazamaji wa WTV, Africana TV pamoja na www.africanapost.com. Endelea kusubscribe ili uweze kuyapata yaliyo mengi zaidi. Mimi ni Florencia Peter kutoka Mwanza, Tanzania. Na hii leo tunaangazia jinsi ambavyo serikali ya Rwanda na Tanzania inavyoendelea kuimarisha diplomasia. Hii ni kutokana na Jenerali Patrick Nyamvumba amewasilisha hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili aanze kazi yake ya kidiplomasia baada ya kutumika kwa muda mrefu katika jeshi. Jenerali Patrick Nyamvumba amewasilisha stakabadhi zake kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya sherehe za kimila na za lazima. Jenerali Nyamvumba anaingia rasmi madarakani. Tukumbuke kwamba aliteuliwa na baraza la mawaziri lililofanyika Februari 27 ya mwaka 2024 chini ya mwenyekiti mkuu wa nchi Paul Kagame. Baadaye uteuzi wake uliidhinishwa na Seneti ya Rwanda kama ilivyotakiwa kisheria. Mwanadiplomasia huyo mpya amefanya kazi katika safu ya jeshi lakini pia katika masuala ya siasa. Jenerali Patrick Nyamvumba alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani kuanzia Novemba 2019 hadi Aprili mwaka 2020. Pia aliwahi kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Rwanda RDF. Nje ya Rwanda, Jenerali Patrick Nyamvumba alihudumu kama kamanda wa kikosi cha operation huko Darfur kwa miaka 4. Alishikilia wadhifa wake kutoka mwaka 2009 hadi mwaka 2013. Muhitimu wa chuo cha ulinzi cha Nigeria, Jenerali Nyamvumba alishika nyadhifa muhimu kama vile ukamanda wa vikosi vya askari wa miguu na kamanda wa chuo cha kijeshi cha Rwanda. Pia aliwahi kuwa rais wa mahakama kuu ya kijeshi kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2009. Uzoefu wake mkubwa pia unajumuisha jukumu kama mkuu wa usafirishaji na mkuu wa uendeshaji mipango na mafunzo ndani ya RDF mwaka 1998 mpaka mwaka 1999. Rwanda na Tanzania, nchi mbili jirani, zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu wa kidiplomasia tangu rais wa kwanza wa nchi hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais wa sasa wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri walioshiriki sherehe za kuapishwa kwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Rwanda Paul Kagame Agasti 11 ya mwaka 2024 baada ya kuchaguliwa tena kwa kishindo Julai 15 ya mwaka 2024.